Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba akiwafundisha kuwa na umakini wa kudharau amali za watu wengine kwa sababu tu ya mitizamo yao wanavyowatazama. Kawaambia, innahu kana rajulun mimman kana qablakum, alikuwepo mtu mmoja katika waumini walioishi kabla yenu, waumini waliowafata mitume waliopita zamani. Qala li sahibihi ta'alla lillahi, aliapa kwa jina la Allah, alla yaghfira Allahu li sahibihi, kwamba Allah wallahi hamsamehe fulani. Yani mtu mmoja jinsi alivyojiona mwerevu, mwelekevu, mcha Mungu, kaona makosa ya mwenzake, na hakuna katika binadamu asiyekuwa na makosa. Hakuna binadamu anaishi kama malaika hakosei. Binadamu wote tuna makosa, lakini kila binadamu huwa mwepesi kuona kosa la mwenzake, yake yeye huwa hayaoni. Kwa hiyo huyu bwana kaona makosa ya mwenzake yakamchefua, akathubutu kuapa kwa jina la Allah, wallahi fulani hasamehewi na Mungu. Kaapa kwa jina la Allah, wallahi ninaapa kwa jina la Allah, la yaghfiru Allahu li fulani, Allah katu hamsamehe fulani. We una mamlaka hayo? Faauha Allahu ila nabiyihi, Allah akaleta wahai kwa mtume wake wa zama hizo alizoishi huyo mtu muapaji. Mtume wa wakati huo akaletewa wahi unatoka kwa Allah. Allah anamuuliza mtume wake, mani alladhi yataalla alayya, ni nani huyo ambaye anaapa kwa jina langu, ananiapa mimi, alla aghfira li sahibihi, kwamba mimi siwezi kumsamehe mwenziwe. Allah anajinadi, innahu yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi ya aina zote. Lakini kuna mwingine anasema fulani kwa madhambi aliyonayo hasamehewi, tena anamwapia hasamehewi, mtu bado yuko hai. Allah kashusha wahai kwa mtume wake wa zama hizo akasema, mani alladhi yataalla alayya, ni nani anayeapa kwa jina langu, alla aghfira li fulani, kwamba mimi siwezi kumsamehe fulani. Sasa kwa taarifa yake huyo aliyeapa, kad ghafartu li fulani, huyo fulani mimi nishamsamehe, wa ahbatu amalahu, na aliyeapa amali zake zote nishaziporomosha. Yeye ndo kajiona yuko sawa, ana msimamo, mcha Mungu, anafata utaratibu. Kaapa kwa jina la Mungu kwamba Mungu kwa madhambi ya fulani hamsamehe kamwe. Unaapa na unayemuapa kwa jina lake kaahidi anamsamehe yote mwenye kukosea akatubu. Wewe una uhakika kwamba huyo atamalizia hivi hivi, halafu uwape na jina la Mungu kwamba huyu kwa jina la Mungu hasamehewi. Allah akasema nimemsamehe huyo fulani. Huyo mwenyewe aliyeapiwa wakati huo hayupo wala hajasikia, lakini mwenye jina lake lililotumika vibaya kasikia na akareact, akasema huyo fulani kuanzia sasa nishamsamehe. Kasamehewa mwenye kukosea kwa kosa la msemaji, akalitumia na jina la Allah vibaya, kalifanya kachumbari. Kwa hiyo huyo fulani nimeshamsamehe, wa ahbatu amalahu, na huyu aliyeapa amali zake zote nimezikataa. Sasa wewe mwenyewe hujui, unaishi tu na kiburi chako na tambo lako, kumbe Allah kishakukasirikia, anasema yote ulofanya nimefuta, sikubali kitu. Yote ni katika matendo ya mtu kudhulumu nafsi yake, na hasa hasa akiyafanya kwenye siku muhimu tukufu kama hizi tulizoambiwa tuziheshimu. Kwa hiyo shikamaneni pamoja, ni amri ambayo ni wajibu kuitekeleza. Shikamaneni.
wala msifarakane. Imewekwa agizo na katazo mahala pamoja kuonyesha msisitizo. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nyote kama ni waumini shikamaneni pamoja na dini ya Allah. Tofauti zenu za hapa na pale ziwekeni kando, kwenye jambo la Mungu muwe wamoja. Wala tafarraqu, wala msifarakane. Kwa hiyo agizo tufidu lwujub, agizo linamaanisha tuwajibike kulifanyia kazi. Hitilafu zetu, bifu zetu tuziweke upande kwenye mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hazina nafasi. Waqatilu lmushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, yani qatiluhum jami'an mujtami'ina, pambaneni na washirikina mkiwa wamoja mulioungana. Ghaira mutafarriqin, msiwe mmefarakana, nyote mko chini ya uangalizi, muogope anayewaangalia kuwahukumu vibaya. Kama yuqatilukum almushrikuna jamia, kama washirikina wanavyoungana wakapambana na nyinyi kwa umoja wao, na nyinyi kuweni wamoja, mpambane nao kuihifadhi, kuilinda, kuiendeleza dini ya Allah. Waalamu, na mfanye hivyo huku mukijua anna Allaha ma'al muttaqin, siku zote Allah huwa yuko pamoja na wacha Mungu. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa ajipambe na hiyo sifa ya ucha Mungu. Kila mmoja ajipambe na hiyo sifa ya ucha Mungu ili awe kawi waradhi na Allah, karidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, ay maana yake anna Allaha ma'ahum bin nusrati wa ta'yidi, Allah siku zote huwa yuko pamoja na wacha Mungu kwa kuwapa ushindi, na yeye anakuwa ni msaidizi kwao, anawasaidia, anawapa ushindi dhidi ya wapinzani wao na huwasaidia kwenye vikwazo vingi vigumu. Wa huwa bisharatun wa dhamanun, maneno haya yaliyomalizia kwenye aya ni bishara na ni dhamana, Allah anawadhamini li ahli taqwa, watu wenye sifa ya uchamungu. Na Allah huwa hadanganyi, akiahidi ahadi yake ni kweli na lazima anaifanyia kazi. Ukiwa na uchamungu, wewe uko pamoja na Allah, uko kwenye nusura yake na una dhamana ya kupata msaada wake. Ukikosea masharti ya huo uchamungu ukaingiza ya kwako, unajinyima mwenyewe fursa za kuwa pamoja naye. Utakuwa uko pamoja naye ukawa umefuata utaratibu. Ukiuharibu utaratibu kwa kufanya mambo yasiyoridhisha kwake, unajiharibia mwenyewe, utakosa nusura yake na huna radhi yake. Aya inayofuata Allah anasema innama nasiu ziyadatun fil kufri, innama si vinginevyo, annasiu kubadilisha kalenda, kupangua utaratibu wa miezi. Ziyadatun fil kufri, hii ni nyongeza, ni ziada kwenye ukafiri. Toka hapo hawa watu ni makafiri, lakini wanafanya na mambo ya ziada kwenye ukafiri wao kwa kupangua mambo yaliyo kwenye ratiba ya Muumba. Kwa ufupi ni kwamba tumeambiwa katika mwaka kuna miezi 12. Katika miezi 12 kuna minne mitukufu. Huu ndo utaratibu sahihi ulio kwenye dini ya Allah. Kwa hiyo tusidhulumu nafsi zetu tukapangua yale aliyoyapanga Allah akataka sisi tuyafanyie kazi. Huu utukufu wa miezi mitukufu, hata kabla hajaja Mtume, wakati wa ujahilia, walikuwa Makureshi wanajua kuwa kuna miezi mitukufu na wanajua inastahiki miezi mitukufu isivunjiwe heshima, na walikuwa wanajua kwamba kwenye miezi mitukufu tumekatazwa dhuluma kama kufanya mauaji au kuchochea vita, wanajua. Lakini wanadamu huwa ni wajanja.
Mara nyingi nikiongea huwa ninapenda sehemu nyingine nitie mfano. Hata kwenye Qur'ani Allah huongea akaweka na mifano. Mifano humsaidia mtu katika kuelewa jambo ambalo wakati mwingine huwa ni gumu kueleweka, lakini ukimfananishia na jambo unaichukua ile akili yake akapata kitu comparison, anaelewa haraka. Vyombo vya ulinzi kama Jeshi la Wananchi wa Tanzania wana sare, kuanzia viatu, suruali, shati, kofia, itakuwa yuko kwenye combat, kwenye OG au vinginevyo. Hii ni sare ya jeshi, haitegemewi kukutikana mavazi yale kavaa mtu asiyekuwa jeshi, au sio? Na kama unataka kujaribu, jaribu, hebu uone. Vaa combat alafu tiritiri mitaani, wenyewe wajue huyu mbona si mwenzetu, uone kitakachokukuta. Watu wote wanaheshimu hiyo. Wakati mmoja iliwahi kutokezea Dar es Salaam, msanii kaingia kwenye stage na combat ya jeshi, yalimfika ya kumfika, ingawaje alikuwa yuko kwenye sanaa na msanii huambiwa kioo cha jamii, lakini kioo kilipasuka. Wanaheshimu hili vazi la watu fulani, ni kosa kuonekanwa na asiyehusika kavaa. Mmefahamiana vizuri eh? Qur'ani imewaambia wanawake wa Kiislamu namna ya kuvaa. Kwa mfano kwenye sura ya 33 Allah kamwagiza mtume wake, ya ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na watoto wako wa kike, wa nisa'il mu'minin, na uwaagize waumini wote wafuasi wako. Amri hii inaenda kwa nani? Mpaka hapo tu aya hatujaimaliza. Agizo hili anaagizwa nani? Na wauliza, ya ayuha nabiyu, ewe mtume, qul li azwajika, waambie wake zako. Wake wa nani? Wabanatika, waambie na watoto wako. Kwa sababu mambo yote ya kiuongozi, yule muongozaji ndo anatakiwa awe mfano, wengine wafuate kwake, au sio? Kwa hiyo kaambiwa aanze nyumbani kuamrisha mtindo wa mavazi, code of dressing ya Waislamu. Waambie wake zako, watoto wako wa kike na wanawake wa waumini wote ambao yeye ni wafuasi wake. Yudnina alaihinna min jalabibihinna, waambie wavae jilbabu zao. Jilbabu kwa Kiswahili tunaita buibui. Shavaa nguo zake mwenyewe za thamani, zenye urembo, zenye mvuto, lakini akitoka mbele za watu hatakiwi atoke namna hiyo anavyokuwa nyumbani kwake na mumewe. Avae jilbabu juu. Jilbabu ni guo lililomsitiri, halionyeshi shepu yake wala marembo ambayo yana attraction kwa mwenye kumwangalia. Dhalika adna an yurafna fala yudhaina. Wakiwa na mtindo huu wa mavazi itapelekea watambulikane, hawa ni akina fulani, hawa ni Waislamu. Kwa maana hiyo hawatoudhiwa. Mmenifahamu pointi yangu? Vazi la Waislamu, lakini vazi lile analivaa malaya, muasi wa Mungu, hajajisalimisha kwa Mola wake, akapita mbele za watu kavaa jilbab, kavaa niqabu, ndani kumbe yuko uchi. Akifika kwenye maeneo yake ya baa, anavua yale, anatia kwenye mkoba, anabaki uchi, anaingia kwenye sehemu zake za kazi, anadanga. Ingekuwa Waislamu tuna power, si tunawashtaki wametuvunjia heshima. Sasa matokeo yake inakula kwetu wenyewe.
Sasa hivi ukiingia garini unaambiwa toa nikabu. Ukaenda hospitali hatutaki mavazi hayo, toa tukujue, kwa sababu wahalifu wanatumia na sisi wenye chetu hatuwezi kukilinda. Ndo nikatoa ule mfano wa jeshi. Jeshi mnaweza kumfanyia hivi? Sare ya jeshi uitumie alafu ukaifanyie makosa. Mmenifahamu vizuri? Lakini sasa kwa mfano huo, washirikina walikuwa wanajua miezi mitukufu na wanajua restrictions za miezi mitukufu. Haturuhusiwi kupigana, haturuhusiwi kufanya hiki, haturuhusiwi kwenye mwezi huu mtukufu. Asili ya mji wa Maka ni dini. Aliyeuasisi ule mji ni mtu wa kheri, mtu wa Mungu, Ibrahim na mwanawe Ismail. Hishma ya Alkaaba wakati huo ilikuwa juu, watu wote ulimwenguni wanaenda pale kwa kumwadhimisha Allah, Mungu mmoja. Lakini jambo akiondoka mwenyewe, basi watu huwa wanaliharibu. Kaondoka Ibrahim alayhi salam, kaondoka Ismail alayhi salam, dini ilikuwepo ikaanza kufutika taratibu, mpaka ukafika wakati watu wakaweka masanamu zaidi ya 300 kwenye Alkaaba, mahala pa kuadhimishwa Mungu mmoja, watu wakawa wanaabudia masanamu. Zile kanuni za kwamba hili ni haramu kwenye kipindi hiki zote zikafutwa. Washirikina ndo wakawa wanafanya hiyo tansihi. Huu mwezi ujao mwezi mtukufu, lakini sisi tuna jambo letu hapa tunataka kufanya. Basi wanakaa wakubwa chemba, wanasema tubadilishe tarehe, mwezi mtukufu tuanzie baada ya wiki 3 zijazo. Sasa hivi tumo ndani ya mwezi mtukufu, lakini tuna jambo letu tunataka tufanye. Kwa hiyo huu utukufu wa mwezi huu tutauakhirisha, tutauanzisha tarehe fulani kwenda mbele. Yani wao wanapangua kalenda wanavyotaka. Hiyo ndo nasihi. Allah kaweka mpango, anasema yauma khalaqa samawati wal ardi. Watu wanaupangua kwa sababu wapitishia kwao. Kwa hiyo wanawaambia watu mwezi mtukufu haujafika bado, utaanza siku fulani tarehe fulani kwenda mbele. Kipindi hiki tunataka kupitisha jambo letu na ni muhimu fasta lifanyike kipindi hiki. Hasa kama tatizo kikwazo ni utukufu wa mwezi huu, utukufu tutauakhirisha, utakuja kuanza baadaye. Kwanza tupitishe hili letu. Ndo Allah akasema hapa, innaman nasiu, huu utaratibu wa kupangua tarehe, kupangua kalenda, kuakhirisha akhirisha, huu sio mtukufu mpaka siku fulani. Ziyadatun fil kufri, kitendo hiki tu ni nyongeza, ni ziada kwenye ukafiri wao. Toka hapo makafiri wanazidi kuudhi zaidi. Allah kapanga mpango wao, wanathubutu kuupangua, kumrekebishia mambo yake. Kama mwezi umeandama bado, leo tuseme haujaandama, itakuwa kuanzia kesho kutwa. Unaona, ushaandama, lakini wenye maamuzi wanaweza wakapangua tu utaratibu, wakasema tutaanzia siku fulani ili tuwahi siku hizi mbili kupitisha jambo letu kabla ya huo mwezi mtukufu. Sasa mwezi ushaingia already, lakini wao wanaweza kusema bado, na watu wakaaminishwa bado haujaja, ili wapate kupitisha jambo lao haraka haraka. Innama nasiu ziyadatun fil kufri, yani innama taakhiru hurmati shahri li shahrin akhar, taakhiru hurmati shahrin, kuakhirisha utukufu wa mwezi fulani, li shahrin akhar, ukasema tutakuja kuanzia mwezi mwingine ujao. Ziyadatun fil kufri, kitendo hiki ni nyongeza kwenye ukafiri wao. Washakufuru alafu wanazidi kukufuru. Liannahu tahrimu ma ahallahu Allahu, kwa sababu wanaharamisha kitu ambacho Allah amekihalalisha, au watahalalisha kitu ambacho Allah amekiharamisha. Jambo hilo ni kosa, wameshakufuru, lakini na hii ni ziada ya ukafiri. Taakhiru hurmati shahrin li shahrin akhari, kuakhirisha utukufu wa mwezi fulani ili uje uwekwe kwenye mwezi mwingine, ziyadatun fil kufri, hii ni nyongeza kwenye ukafiri, wanazidi kukufuru. Liannahu tahrimu ma ahallahu Allahu, kwa sababu kitendo hiki ni kuharamisha mambo ambayo Allah ameyahalalisha, wa tahlilu ma haramahu Allahu, au kuhalalisha mambo ambayo Allah ameyaharamisha. Fahuwa kufrun akharu, hii ni kufuru nyingine wanafanya. Madhmumun ila kufrihim, imekuwa ni ziada juu ya ile kufuru walionayo, wanafanya na kufuru nyingine juu ya kufuru yao. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, kana alarabu ahlu hurubin wa gharatin, walikuwa Waarabu wale wanaopenda vita na mashambulizi ya kushtukia, ambushes, walikuwa wana hobi zao wenyewe. Waarabu wale wagomvi wanaopenda vita walikuwa na dasturi hiyo, wagomvi sana, wanapenda sana vita, wanapenda kushambulia katika siku wanazoona ni muafaka. Siku muafaka za kuwashambulia hawa ni siku fulani. Hata Mtume walikuwa wanamvizia hawa, wanaheshimu matukufu ya Mungu, na sasa hivi wako vizuri, wana nguvu. Muhammad ana wapiganaji wazuri. Ili kumvunja nguvu Muhammad, tuvizie hizi siku tukufu, wao wameharamishiwa kupigana, tuwavamie ghafla, tuue wale wapiganaji wao wazuri wazuri. Muhammad atakuwa hana uwezo tena wa kukabiliana na sisi. Anajivunia fulani na fulani na fulani na fulani, hawa tutege mtego tuwafanyishie. Kwa hiyo katika mitego inayowasaidia ni kuwazidi nguvu kwa kufanya jambo ambalo wao hawatolipiza. Tukiwashambulia kwenye mwezi mtukufu, hawa wameharamishiwa kufanya mambo ya mashambulizi kwenye miezi mitukufu. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa nzuri, hatuna miko sisi, hatuna mipaka. Tutaua wapiganaji wao, halafu itakuwa tumepunguza nguvu za jeshi la Muhammad. Wanatumia fursa, wakiipata wanaitumia. Kwa hiyo na wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu walikuwa wanayafanya haya, wanajua miezi mitukufu, lakini wanaifanyia mchezo mbaya. Wanasema tumeakhirisha utukufu wa mwezi fulani, utaanzia tarehe fulani. Wa kana alqitalu muharraman alaihim fil ashhuri alhurumi, tangu wakati wa ujahilia, kwa kuchukua tu uzoefu wa wakati huo wa nyuma, Maka ilipokuwa inatawaliwa na Uislamu na mambo mengine walikuwa wameyarithi, bado wanajua miezi fulani mitukufu tumeharamishiwa kupigana ndani yake. Walikuwa wanajua fika. Kana alqitalu, ilikuwa habari ya vita, muharraman alaihim, ni haramu, imeharamishwa juu yao, fil ashhuri alhurumi, kwenye miezi mitukufu. Fa idha jaa ash-shahru al-haram, kwa hivyo ukija ule mwezi mtukufu katika hiyo mitukufu, wa hum muharibun, wakiwa wamo kwenye vita na mahasimu zao, na wakasema hii ndo fursa nzuri, ikipita hii tutakuwa tumeumbuka, itakula kwetu. Wakitaka kutumia fursa ya ndani ya mwezi mtukufu, shaqa alaihim tarku almuharaba, kwa wao inakuwa ni ngumu kuacha kupigana. Sema hii vita lazima tumalizie hapa, kwa sababu sasa hivi tunaelekea kushinda vita hii. Tukisema tuheshimu utukufu wa mwezi itatugharimu. Kwa hiyo maadamu washaanza vita vyao, Kwenye mwezi uliokuwa sio mtukufu na havijesha vitaingiliwa na mwezi mtukufu, walikuwa wanaona ni vigumu sana kuacha vita, bora tumalizie tu kwa sababu vita vimetukubali, tunaelekea kupata ushindi. Fayuhillunahu wa yuharrimuna makanahu shahran akhar, wanahalalisha kuendelea na vita ndani ya mwezi mtukufu. Kitendo wanachokifanya ni kusema utukufu wa mwezi haujafika bado, utaanza kipindi fulani. Ujanja wa watu. Kwa hiyo mtu ana lake la uhalifu, ndo nikatoa ule mfano, anaweza akatumia tu hata kanzu ya Kiislamu, kofia, kumbe anapitisha kreti zake za pombe kwenye vituo vya polisi. Kwa jinsi alivyoonekana na kikapu chake juu kaweka kitabu na mtasbihi, mzigo wa shehe. Kwa anatumia ule muonekano, maana yake wa shehe aheshimiwe tu, na madam si maarufu hajulikani, watu wataangalia muonekano na mavazi. Shehe, basi shehe nenda. Mmenifahamu vizuri?